Shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa, wote shida oh. Kila siku shida shida, aishi mpaka siku ya mwisho. Shida kamwe haikosekani, hata kama siku ya harusi, na uwe na mapesa mengi, ipo shida oh. Haina ngoja wala aibu, popote shida hutokeza, kwa masikini matajiri wote shida. Kila siku shida shida, aishi mpaka siku ya mwisho.
Dada, pole sana kwa msiba.
Asante, tumepoa.
Naam, kwa jina wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kashindi Felicite Seti.
Okay, so Kashindi. Sister Kashindi, wewe ni kama nani kwenye kwa huyu ambaye ndo ametoweka? Kijana wetu ambaye ametoweka.
Okay. Huyu marehemu ni binamu yangu, mtoto wa mjomba.
Oh, mtoto wa mjomba. Kwa hiyo ninyi ni mabinamu vile yani. Poleni sana kwa msiba.
Asante.
Mara ya kwanza wewe kuipokea, kusikia wamekupigia simu, sijui labda walikwambia, ulilipokeaje hili swala?
Nililipokea vibaya sana, na uzuri wa bahati nilikuwa nimetangulia hospitali clinic. Kwa hiyo nilikuwa karibu ya waganga, lakini waliniona nimebadilika ghafla, wakaniuliza nini, nikasema kazini yangu amekufa. Nimeipokea vibaya maana sikutarajia.
Yeah. Tena ni kifo cha ghafla.
Yes.
Okay. Hili swali nimekuwa nikimuuliza kila mtu, lakini nafikiri ni vizuri nawe pia nikuulize kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Mara baada ya kifo, kuna uvumi ulivuma kwa wakati mmoja kwamba eti mtoto wetu amekufa na ugonjwa wa corona. Kwako hili swala ulilisikiaje na ulilichukuliaje kusikia kwamba eti bwana mgonjwa amekufa na corona?
Kwa kweli kwanza huyo aliyesambaza hizo taarifa Mungu amsamehe, na Mungu pia tujalie sisi familia tumsamehe, tuweze kumsamea, kwa sababu tulilipokea vibaya sana. Mtoto alikufa ghafla, na hizo taarifa siku hiyo alianza kuzisambaza, na sisi familia tulikuwa hatujui nini kilimuua, tulikuwa tunasubiri majibu ya dokta. Yeah, maana wenye corona mara nyingi wanafia mahospitalini, ila mtoto yeye alikuwa mzima, alifia nyumbani
Na ilikuwa ni kifo cha ghafla.
cha ghafla, hakuugua hata homa. Yeah.
Kwa hiyo mmeshampata yule mtu ambaye alisambaza zile ma audio?
Kwa kweli hatujampata, ila tulijaribu kuongea na magrupu ya Ebondo Amerika nzima watutafutie chimbuko ya hiyo audio, lakini pia kuna wale wasaje walisema haina haja kumjua, ila tu watu watambua kwamba mwanetu hakufa kwa corona, ni hali tu ya nchi ilivyotangulia na hilo tetemeko la corona, ndio maana laba alijisikia kusambaza, au ni wasaje walisema. Lakini kwa mapokeo kama mimi, kwa kuwa ningekuwa mwongeaji ningeingia hata media nikachamba vibaya, lakini ndio hivyo tena, mapokeo yalikuwa mabaya sana.
Naam. Okay.
Na labda kwa taarifa yake tu asizoi kuziaki wafu, kwa sababu hii ni Amerika. Unaweza kumuongelea mwenzio vibaya leo, kesho na wao wakakuongelea vibaya. Tulikuwa tupo makambini huko, nasikia fulani walimweka mtandaoni, walimchamba hivi, ukafikiria ni ya fulani tu. Leo na si hapa ametukuta wakatusema vibaya, eti mtoto wetu amekufa kwa corona. Hajafa kwa corona, labda imuue yeye na familia yake yeye aliyeisambaza.
Okay. Leo hii tumeenda kwa kwenda kumuaga mtoto, na kabla hata ya pale bado kumekuwa na hiyo agizo kwamba siku ya mazishi ambayo itakuwepo kesho wasizidi watu 10. Yeah. Hivi na wewe pia ni mmoja wao ambao umechaguliwa au
Kufanyaje?
umechaguliwa kuwa mmoja kati ya wale watu 10 ambao wataenda?
Kwa kweli siamini sana, kwa sababu kwanza kwa familia nahisi wataenda watu 9. Yes, wataenda watu 9.
Kwa sababu pastor anatakiwa kuwepo pale pia.
Yeah, wataenda watu 9 kwa sababu dereva atakuwa wa kizungu. Kwa sisi tu jamii ya Waafrika hapa wataenda watu 9. Naona sina nafasi. Nashukuru Mungu kwa sababu nilipata nafasi leo ya kumuaga tu.
Okay. Na unafikiri kwamba itakuwa ni rahisi sana kabisa watu kuzoea kwamba eti bana Kwenda kuzika mtoto wetu mpendwa na watu 10, wanafikiri ni kitu kabisa ambacho kinazoeleka kabisa kwa wote ambao mnaambiwa.
Hasa kwa sisi kabila la Kibembe ni ngumu.
Naam.
Uone tu kule Monchwari waliita watu 10, lakini tulienda wote. Yeah. Ni ngumu, si tutahakikisha tunaenda, lakini tutatii sheria. Kama watatufanyia utaratibu kama tulivyofanyiwa kule Monchwari, tutashukuru pia.
Okay.
Yeah.
Lakini ndio hivyo swala la corona, kila mtu anatakiwa kuwa msafi na kuzingatia sana swala la usafi. Ninyi pia hapa mnajipangaje kwenye swala la usafi?
Yeah, hapa tumejipanga vya kutosha. Tunajiepusha kama unavyoona watu walivyojitenga tenga. Yeah, hiyo ni mojawapo. Tunanawa mikono kwa sabuni, tunatumia hand sanitizer. Kwa hiyo na pia tunamtanguliza Mungu ndo wa kwanza.
Yeah.
Yeah.
Licha kuwa ni kitu ambacho najua hakizoeleki sana.
Yes.
Lakini
Kama mimi hapa hivi kweli niko mbali yako, nimetumia hand sanitizer lakini nishajigusa usoni. Kwa hivyo Mungu tu ndo wa kwanza.
Ya Mungu ndo wa kwanza sana.
Yeah.
Tunashukuru sana dada yetu Kashindi. Labda kama kuna lolote lile la kumalizia ambalo ungependa kushare na watu.
Mi ninachokuja kukanusha ni hiyo kauli ya huyo ndugu yetu, ajue kutumia social media vizuri.
Naam.
Yes, ajue kutumia media vizuri. Mwanetu akufa kwa corona, na haya mambo ya media ndio yameweka vijana wetu wengi wa Babondo Central wamefungwa kwa sababu ya mambo ya media, kutokujua kutumia media vizuri. Kwa hivyo ajifunze jinsi ya kutumia media vizuri, na ni kwa sababu sisi ni ndugu, ni ndugu hata kama amefichika, na naamini sio wa state hii hapa, lakini ingekuwa kwamba turudishe ubaya kwa ubaya, labda tunaweza kudili na sauti yake tu, ni dakika 0 sana anapatikana.
Okay.
Kwa hivyo nakanusha hiyo kauli yake kwamba mtoto alikufa kwa corona. Mtoto hakufa kwa corona, mtoto alikufa ghafla na ugonjwa ambao dokta alituambia kwamba mtoto alipatwa na kifafa cha umauti, ndo jibu la dokta. Kifafa cha umauti, na ndo kimempelekea mtoto umauti.
Okay.
Yes.
Asante sana mama Kashindi. Asante sana.
Haya, asante pia.
Okay.
Haya.
Shida haijui mtu wala haichagui siku wala wiki wala mwaka. Shida hutokea tu ghafla, hata hujui inatokea wapi. Kitu kibaya sana shida. Shida haina ngoja ngoja, oh, shida, oh, mama ye. Kila kitu shida, oh, mpaka siku ya mwisho, oh, na uwe na mapesa mengi, oh, masikini na matajiri, oh, shida popote hutokeza, yeah. Ukujia siku una pesa, yeah. Shida, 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 oh, oh, mama ye.
Jambo. Mo kilio?
Jambo, tuko kilio, tunaomboleza kilio cha Bina. Mtoto atazikiwa kesho, siku ya kwanza saa 6 ya saa 6 mwisho hatujui kama muda saa 8 au saa 7. Asanteni.
Okay.